Mimi nimefurahi kwanza. Kwanza tumefurahi vijana wangu wote kambini wako salama kabisa, na sisi mchezo wa kesho tunaingia kwa kuwaheshimu Yanga kwa sababu ni timu bora nchini, na sisi pia tumejiandaa ili kucheza mpira mzuri ili tuweze kama Mungu akijalia tupate matokeo mazuri.
Sawa. Maswali kwa mwalimu?
Wetu wa timu ya Pamba Jiji uko vizuri. Sisi tuna kesho tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri kama vijana wangu walivyokuwa wako vizuri salama kambini, basi Mungu akijalia tunaweza kutoka na ushindi.
Hakuna pressure yoyote kwenda kwenye Yanga Africa?
Sina pressure yote na vijana wangu hawana pressure yote. Mimi naingia kucheza na Yanga Afrika, ile mchezo wa Azam umepita, naingia kucheza na Yanga. Kwa hiyo nitakavyoingia na nitakavyoingia Yanga ni tofauti na mimi nitakavyoingia. Kwa kiutaalamu wangu na timu yangu ni jinsi nilivyoiandaa, sisi tunaenda kucheza mpira. Hatutaki tutashambulia na kuzuia, ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda kucheza mpira, nitashambulia, kata kushambulia, nitazuia, kata kuzuia. Jambo linawezekana na ndio maana inaitwa ligi. Kwa hiyo unapopambana na mtu lazima utegemee matokeo matatu: kushinda, draw au kufungwa. Lakini kesho nataka matokeo mawili, kushinda au draw.
Mwalimu, shukrani sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Paulin Kasindi De Bruyne kuzungumza nao ambapo wao kikosi cha Pamba Jiji kama wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho. De Bruyne, karibu zungumza na wanahabari, waeleze namna ambavyo nyinyi kama wachezaji wa Pamba Jiji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nitangulize kumshukuru Mungu, sisi wote ni wazima, tupo salama na tunajiandaa vizuri kabisa.
Sauti.
Tunajua Yanga ni timu gani, tunaiheshimu na tupo tayari kupambana nao. Hatuna hofu yoyote, maana baadhi ya wachezaji wa Pamba wengi wameshazoea kucheza na Yanga na kucheza na timu kubwa za Tanzania hapa. Yaani hatuna hofu yoyote. Mechi ni mechi na dakika mechi itakapoisha ndio tutajua nani mshindi na nani ambaye alikuwa na hofu baadaye. Ndio nimeshawahi kucheza mechi. Nimeshawahi tena mara kibao nilipokuwa Coast nicheza, nilipokuwa Tabora nicheza, yani tutapambana nao kaka, hakuna hofu yoyote. Hakuna hofu yoyote. Msituone kama sisi tunakuja kupatia Yanga pointi 3, hapana. Kila mmoja lazima atumikie cha kwake. Na ndio mpira huo. Mpira ni kupambana, mwisho wa siku yule ambaye Mungu atasaidia anachukua pointi 3, ndio mpira huo kaka.
De Bruyne, mmecheza michezo 6 hamjapata ushindi. Nyinyi kama wachezaji, hali hii inawapa alama kiasi gani ama inawaamsha kiasi gani kuhakikisha kwamba mnapambana kuhakikisha mnapata alama katika kila mchezo mnaocheza?
Mshindi siku zote akianguka mara 9 lazima ajifunze kuinuka mara 10, ndio mshindi huo. Na bado hatujakata tamaa. Tunaendelea kupambana mpaka pale tutakapofikia malengo yetu. Maana kila siku tunatoa draw, tunapoteza mechi, lakini hatujakata tamaa. Tupo mazoezini kila siku na tunawasikiliza walimu wetu, tupo wote pamoja na tuendelea kupambana mpaka pale tutapohakikisha timu inakuwa kwenye nafasi nzuri kwenye ligi kuu.
Zungumza na wanapamba waalike kesho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans saa 12:30 jioni Azam Complex.
Wanapamba, sisi ni watumwa wenu kwenye ligi kuu. Mwana wote wa Mwanza tunawahitaji tena, tunawahitaji tena, tunawahitaji tena. Yaani muje wengi, muje mtafurahi kesho kwa kweli. Mtafurahi maana mpira ni kufurahi. Na kesho mkija uwanjani mkiwa kwenye ma TV na hakikisha kesho mtafurahi.
Shukrani sana.